Hello, habari za saizi community ya Pi Tanzania na nje ya Tanzania. Crypto Master hapa nazungumza, Mr. Shirima. Tuko tunaendelea na michakato mbalimbali, hasa michakato ya application kuingia mainnet na nini, mambo mengi, lakini kila wakati huwa nikipita kufanya utafiti wangu wa mambo yanayoendelea ya kweli, sio mambo ya kuchukua juu juu, huwa nagundua ni kuna mambo mazuri sana ambayo yanakuja. Nitawekea hapa, kuna akaunti moja hivi ambayo ipo imefanya miamala ya GCV kwenye Explorer. Ukiingia pa Explorer kuipeleka utaona miamala yake, nitatumia picha hapo. Akaunti ambayo ni ya Binance, sawa eh? Ni ya Binance kabisa, sio kwamba ni kwa kufikiria, hapana. Ni Binance, ni akaunti yenyewe ya Binance ambayo itakuja kuwa ndo akaunti kuu ya Binance baada ya kuruhusiwa kuanza kuilist Pi. Miamala ambayo imefanyika ndani ya hiyo akaunti ni miamala ya GCV tu. Huu ni ushahidi mwingine mkubwa kwamba tunaelekea, yani mambo yanaendelea kuivisha taratibu taratibu kuelekea katika thamani halisi. Sawa eh? Watu wengi wamekuwa wanauliza maswali mengi ambayo hayana sababu ya kuuliza. Mtu anauliza mbona inazidi kuporomoka, mbona hivi na vile. Sasa mshukuru Mungu kwamba inaporomoka ili upate. Na watu wanauliza kwani tokea tumezinunua kwenye exchange hazijaisha? Nilisema hivi kuhusiana na zenyewe kuisha kwenye exchange, hazitaisha kamwe mpaka mwisho wa dunia, labda tu mradi ufei na wazidilisti zote kwenye exchange yote ndo hautaziona kwenye exchange. Lakini kama exchange wataendelea kuwa wamelist Pi, hazitakaa ziishe, hata kama ikaja na thamani ya milioni hazitakaa ziishe humo. Sawa eh? Kwa hiyo kwa nini hazitakaa ziishe? Kwa sababu lile ni soko huria ambalo kila mtu ana uwezo wa kuingia na kufanya anachotaka kukifanya kwa namna anavyotaka bila kuzuiliwa na chochote. Sawa eh? Ndio maana nasema kwamba ondokeni kwenye dhana ya kusema kwamba oh, sijui ziko kwenye exchange ni feki, au uweze kununua kachanganya na ziko kwenye wallet. Kwani umesikia kwamba Pi ni maharage, kwamba maharage haya ya rangi hii ukichanganya na rangi hii yatajulikana ni rangi gani imetokea wapi? Pi sio maharage mabichi na yaliyokauka. Pi ni pesa ya kidigitali. Pi ni kitu cha kiteknolojia ambacho kinakaa ndani ya mfumo wa blockchain. Sio kitu kama unaofikiria wewe, sio kama noti unazozifikiria wewe kwamba unaweza ukaichukua ukaandika namba ukaenda kuitafuta sehemu nyingine ukaipata. Hapana. Sawa eh? Kwa hiyo jumla ya yote kwamba hamna sababu ya kuuliza kwa nini inashuka bei. Sababu kubwa ya kushuka bei, watu kila siku zinatoka kwenye lock. Najua nyingi zilikuwa lock, unlock, zilikuwa lock. Sasa zinapoingia kwenye eneo ya kuwa unlock, watu wengi unakuta wana matatizo yao, wana mambo yao, anaamua kuuza. Sawa. Kwa hiyo sio hoja kubwa kwamba itasababisha kwamba ishindwe kusimama. Hapana. Hiyo ni opportunity kubwa kwa wale wenye akili kwamba okay, this time acha niongeze manunuzi. Sawa eh? Hiyo ni opportunity kubwa sana ambayo inapatikana, na kama ungekuwa unajua basi ungefanya haraka sana kuzinunua. Kama unaweza kukafuatilia mambo haya, nenda kachunguze na utaniambia. Nenda kaangalie coin kama Bitcoin ilivyoanza. Haikuanza moja kwa moja vup ukainuka tu ukawa inakimbia tu, hapana. Inainuka, inashuka, inainuka, inashuka, inainuka, inashuka kwa sababu ya kutengeneza market, soko lake liweze kwenda sawa sawa. Hamna soko la kwenda tu prrrr, au la kushuka prrrr, likienda namna hiyo, na maana kuna tatizo. Kwa hiyo wewe unavyoona jinsi inavyokwenda, inainuka, inashuka, inaposhuka ni opportunity yako. Una malengo gani? Malengo yako ni kuhold, unataka ununue nyingi uhifadhi, basi zinunue kwa wingi. Malengo yako ni kutrade, basi Jifunze namna ya kutrade. Wewe unanunua ikiwa na bei ya chini, unauza ikiwa na bei ya juu, au unaingia kule future trading kwamba una sell au una buy kila wakati, sawa eh? Kwa hiyo niseme kwamba akaunti hii ambayo nimeisema kwamba nimeihakikisha, ukienda kwenye Explorer kwenye akaunti hauwezi kuiona Pi Explorer, hauwezi kuona jina la Binance, lakini ukienda nao kwenye Explorer ya Stellar utaona kabisa imeandikwa Binance Deposits na inatumika kule. Unajua kati ya blockchain ya Stellar na Pi zinaingiliana. Kwa hiyo akaunti hiyo ambayo ni ya exchange hiyo inatumika sehemu zote mbili, inatumika kwenye blockchain ya Pi, kadhalika kwenye blockchain ya Stellar. Kwa hiyo ukiichukua ukaenda nayo kwenye blockchain ya Stellar itakuandika sasa Binance Deposits. Ukichukua ukaleta kwenye na utaona miamala yake kule. Ukiileta kwenye Pi utaona miamala yake pia hiyo hiyo moja, hata si hiyo moja, inatumika katika blockchain mbili tofauti. So maana yake ni kwamba kama hawa na hizo transaction ambazo zimefanyika sio testnet, ni real kabisa, 0.00 something ni real kabisa, sio zile tunasema kwamba ni nini, ni testnet, hapana. Na uzuri hizo transactions zake hazijafanyika muda mrefu, nyingine zimefanyika, kuna ambao nimeona imefanyika masaa kadhaa yaliyopita na nyingine miezi miwili iliyopita. So maana yake ni kwamba bado wanaendelea kuweka mambo sawa. Muda ukifika utaona matokeo tu. Mimi naamini katika hilo kwamba tutaona matokeo mazuri yanatokea. Kila mmoja akae katika nafasi yake, basi afanye kila kitu kwa ubora akisubiri huo muda. Kama wewe hutaki basi tulia, lakini wale wanaotaka jitahidini muweze kununua na kuhold. Kila wakati unapata opportunity kipesa cha kuweza kununua, nenda kainunue, subirishia.